Unataka lipitishwe, si ndio? Kwako sijapata watu wanasema kuna jambo wanataka wapitishe. Wako? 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 Unasema tupitishe jambo leo, tupitishe utajiri, tupitishe mashamba, tupitishe urejesho. Leo ninaitisha malaika wa kupitisha misaada, wa kupitisha mswada mpaka ufikiwe kwa jina la Yesu, mpaka ufikiwe kwa jina la Yesu. Apitishe mswada wako, apitishe faili yako, kupatikane malaika atabeba faili yako, apitishe kwa jina la Yesu. Mimi nasema leo malaika wa Bwana apitishe jambo ifike mbinguni, aseme kwa ajili yako. Na kama kuna mchawi aambiwe leo akuache. Mungu amesema watu wako waende Kanaani, wanafaa kule maziwa, wakula asali. Sasa pitishwa katika jina la Yesu, pasuliwa Red Sea ili uweze kuvuka ng'ambo ya pili katika jina la Yesu. Nikwambie kitu, mahali Mungu atakutoa, adui wako akijaribu kupita hapo, atakufia hapo, atakufia hapo. Yaani wewe majaribu utakayashinda, adui wako ikimpata inammaliza. Yaani ile ugonjwa wewe umeshinda, ukipata mwingine utammaliza, wewe utachomoka. Na leo nataka ukae kama mtu aliye kwa kikao cha bunge anataka kupitisha mswada fulani. Kuna mtu ananiambia na mswada katika maisha yake anataka kuupitisha. Na mimi leo naufuatilia kwa jina la Yesu. Mswada wangu wa madhabahu upitishwe. Mswada wangu kutoka mbinguni upitishwe. Kama vile malaika alivyoangalia Danieli, anangojea jambo fulani kutoka kwa Bwana, lakini kuna mtu amemzuia katika angani. Malaika Mikaeli akateremka, akafanya yule malaika akapita, akapeleka faili ya Danieli. Kuna vitu hata kama wachawi wamesimama kwa anga ulinenewa. Leo naomba Bwana ateremshe malaika aweze kupitisha mpaka ufikiwe. Kama kuna mtu anakuzuia, unatakiwa kabisa ukutane na mtu fulani akusaidie, lakini unazuiliwa. Leo tunaondoa hiyo kisababu ufikiwe katika jina la Yesu. Kama umekaa na mtu wa nguvu, mwambie umekaa kwa kikao cha mbinguni. Mwambie tunataka kupitisha mswada. Nani anaamini? Eh? Au hauna kesi unataka ipitishwe? Hauna kesi? Inakuumiza kichwa usiku na mchana. Si unataka ipite? Usikie Mungu akikwambia mwanangu, nimesikia. Mungu ona Kornelio akifanya ibada yake, malaika akaja akamwambia Mungu amesikia. Yaani Mungu anatumana anasema nimesikia ombi lako. Na hakuna kitu kizuri kama kutumania ujumbe God is already answered your prayer. Hakuna kitu kizuri kama hicho. Yaani katikati ya maisha yako tokee mtu aseme mimi nimetoka mbinguni, Mungu amesikia maombi yako. Yaani inakuwa ni hivyo. Bwana asifiwe. Japo sifa. Leo si mtu atolewe kwa kichaka, awekwe mafuta ya kuenda kufaulu na kumiliki. Yaani kabisa kabisa kuna mtu ana faili ya mafuta inatokota iko hivi, lakini wenye wanakuja si yao, wenye wanakuja si yao. Kumbe inatafuta ka kijana kamoja kako ndani ya msitu kanakuja kuwekwa mafuta mpaka iki. Yaani mafuta ilipoona Daudi ilianza tu kutokota, lakini wakati nabii akona haitokoti, si mtu atolewe mahali hajaonekana, aletwe katika leo ya kuonekana. Leo hii madhabahu ikupake mafuta ya Roho yatakayesababisha wewe uweze kuonekana katika jina la Yesu. Na njia nyingine ya kupakwa mafuta, unajua unafanyaje? Wewe ndio upigane. Najua ukipakwa mafuta unasema asante Yesu, sitaki adui. Adui wa anointing ikija, jiandae kupigana. Na watu wengi mnafeli hapo. Mungu anaongea mambo mazuri kwako na unangoja tu. Hapana. Daudi alipakwa mafuta, Mungu akamwambia utakuwa mfalme wa Israeli. Hatua kwanza Daudi alichukua ni gani? Eh? Si Daudi alipakwa tu akaendelea kupika kuchunga kondoo mpaka ile siku alisikia kumeumana. Biblia inasema ile siku Daudi alipakwa mafuta, roho ya Bwana haikutoka juu yake, ilikuwa inakaa ndani mwake ikingoja vita viko wapi aweze kupigana. Na watu wengi wanapewa neno la Mungu Lakini unangoja katika njia ya mazuri. Neno la Mungu likitaka kukalisha mahali, litakukalisha kupitia vita. Huwezi pewa kwa usoft. Mungu akitaka kupea jambo, hata kama amekuahidi, atatumia vita kukukalisha mahali anataka. Bwana asifiwe. Wakati Jefta alitakiwa aongoze katika wana wa Israeli, akuwe mkubwa wao, haingewezekana kama angefukuzwa. Alifukuzwa kwanza, akaenda. Alipokaa akatengeneza kajeshi. Kilichomrudisha katika kutawala ni vita. Vita huwa zinabeba anointing ya kutawala. Na wakati mimi sitaki maneno, mimi sitaki, sisi tunataka maneno. Sisi na jirani tunataka maneno. Bwana asifiwe. Sababu usipopigana utapigwa. Sasa afadhali pigana tu. Yaani kuna mtu yeye unasema huyu hana ubaya na mimi, kuna mtu ana ubaya na wewe. Hata kama hutaki, kuna mtu ana ubaya na wewe. Sitaki maneno. Ndio wewe hutaki, lakini kuna mtu naye anataka maneno kwako. Piga yeye mpaka aende asimulie shosho yake. Ambie wewe ukimjaribu. Sasa huyu ni mtu anatakiwa kutawala kabisa, anatolewa kwa jamii, anaenda kwa msitu. Wanasema mtoto wa mwanamke wa mpango wa kando hawezi tutawala. Jamaa anaenda kuanzisha maisha, lakini walipopigwa tu kumeumana, hao hao walienda kumtafuta. Akaambia, na mimi nikishinda vita mtanipea nini? Akaambia utatutawala. Ndio akaenda mbele za Mungu akamwambia, na mimi Mungu ukinifanya nishinde na kupea kile kitanitangulia. Bwana asifiwe. Kama unataka kuandaliwa na Mungu vizuri, basi omba neema ya kupigana vita, utafika kwa urahisi. Yaani, kama kuna jambo Mungu anakuandalia kabisa kwa maisha yako, jiandae katika neema ya kivita, utafika vizuri. Nikwambie kitu. Eh? Ile Tuesday iliyopita nilipoenda kwa TV, nilikuwa na neno la Mungu linalosema kwamba katika Samueli wa kwanza nasema kwamba Daudi akafuatilia. Yaani Daudi ni mtu wa vita, lakini alipofika kwake akapata nyumba zimechomwa, bibi zake wamechukuliwa, watu hao wakataka kumpiga mawe. Lakini Daudi akajitia moyo ndani ya Bwana, kaenda akaulizia Mungu, nifanyaje? Mungu akamwambia fuata. Alipofuata alipata, akarudisha. Kama angaanza kulia, watafute vile watajenga nyumba ingine ya kuishi, basi angenyang'anywa. Na wewe huwa unanyang'anywa kwa sababu haupiganii rights zako. Bwana asifiwe. Kwa hii kanisa kukiingia hapa balozi wa Amerika huwa analindwa na government ya Kenya na government yake, lakini hapo kwa nchi ya wenyewe, lakini yeye ni balozi, anawakilisha wapi? Amerika. Unanielewa? Eh? Na wewe ni mtu uliotoka mbinguni, unawakilisha nani? Mungu. Kumaanisha una spirit ya kutosha, japokuwa hauja practice kutumia masoja wako. Salimia mtu mwambie hauja practice kutumia masoja wako. Ndio maana unasema mimi napigwa. Ukitaka kama unapigwa, unaona watoto mnapigwa kwa usingizi, amuka sema mimi napiga, utaona. Usianze kusema baba najitakasa nihurumie. Aliyokupiga alijitakasa. Piga. Bwana asifiwe. Nilipomaliza natoka hivi, director akaniambia hebu nifiekee zangu. Nikamshika mkono nikafyeka. Baba anafyeka hapa, ndoto yangu ni kama ya ukweli. Akaniambia so nitafutie nafasi ya mtu mwingine. Tukapata nafasi. Sasa Reverend atakuwa anakuja every Thursday Israel Kesem TV. Sasa amepewa ile nafasi. Mwenzangu, usipofyeka utaiona, utakaa hapo mpaka iende. Ukiona neema imeshuka ya jambo fulani, usitafutane baba, naomba tu nilinde na amani. Piga, kwa sababu kuna vitu havina amani na wewe. Bwana asifiwe.
Every position yenye uko, ujue kama ulikuwa kidogo, ukipanda unapanda na majitu. Unajua kuna pepo za kawaida tu hazijai kusumbua, lakini ile siku utatoka hapa ukuje uanze kuongoza ibada hapa, kuna pepo zinapigana na watu wa ibada, zitakuja kukupiga. Unanielewa? Kila hatua unaipiga kwa maisha ya rohoni yana level ya jeshi ya aina hiyo. Unanielewa? Sasa usianze kusema jamani, baada ya pasta kuniambia ninaenda ng'ambo, mbona mambo yametokea, familia tupatane. Lazima vita ndio vitakuweka kwa destiny yako. Bwana asifiwe. Yaani Yesu akiwa Mungu lazima apigwe, ateswe, ndio aende achukue ushukani. Ndio Yesu achukue dunia yote, tuwe tunamkiri. Alivumilia, alijua kabisa ana uwezo, lakini njia ilikuwa pita kwa msalaba. Tukano, usiseme kitu, usiitishe moto, usiitishe malaika, tulia mule. Alipokata tu roho, akamwambia shetani kuja. Ndio Biblia inasema kwamba unaweza nyang'anya mtu ufunguo kwa amani? Eh? Mtu ana ufunguo, naongea shetani, unajua mimi nimetoka mbinguni, leta ufunguo. Shetani akupee. Ati mimi sinanga ubaya, leta tu ufunguo. Shetani hawezi kupea. Yesu alipofika huko alimpiga shetani, akamteka nyara, akamnyang'anya. So nasikia imeandikwa shetani alimpea au alimnyang'anya? Na sasa mtu aliyenyang'anywa alipeana kwa hiari. Ni wewe tu unataka kupewa, lakini Yesu mwenyewe alikamata huyo mzee akapiga, kapiga, kabomoa, akamuunda tu, kameachilia. Na sasa mkubwa. Lakini iko siku itakuja tena. Jamani, kanyang'anya ufunguo. Ndio maana baada ya siku 3 malaika hakuchelewa. Alipoona Yesu ashamaliza pale, malaika akatoka mbinguni kama radi kubingirisha jiwe. Maana mshindi juu ya washindi ashachomoka huko. Yesu alipofufuka hakukuwa tena anapita kwa njia, akiongea na akimaliza, na akaambia wanafunzi, nimepewa sasa mamlaka ya mbinguni na ya duniani, na mamlaka haya ninawapea hata nyinyi, mwende mfanye kazi. Many people have practiced nguvu za Mungu, japokuwa kuna Mungu. Basi yaani mimi hata nikikuombea usipopona, bora nimepractice. Kileta mtu aliyokufa, mimi nitahakikisha amefufuka kwa jina la Yesu Kristo. Asipofufuka kwani shida yangu? Ukifanya hivyo, ujaribu kuambia miili kama 10, fufuka, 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 kuna uwezekano moja ikafufuka, sababu ni jambo una practice. Bwana asifiwe. Lakini wewe unangoja usikie sauti ya Baba Mungu sema mimi ni Mungu, nasema ndio ufufue mtu fulani. Utangoja, utangoja. Si kuna watu umekaa sasa, mimi nangoja sauti ya Bwana ininenee kama Mungu ameniita. Ninangoja Mungu akininenea kama ameniita, mimi nitamtumikia. Yaani mimi unaniona pastor hivi, sijaiambiwa ni Mungu ameniita, na sijasikia hiyo sauti, wewe unangoja kuitwa. Yaani naiona ndoto naifuata, imetosha. Zamani nilikuwa nasema Baba, naomba sauti yako. Utaomba uchoke na nini? Msikilize Mungu kama vile amechagua kuja kwako. Usimsikilize Mungu kama vile amechagua kutokea mtu fulani. Sinajua wengi mnasema ulivyotokea Musa na ukafanya ishara hapo nitokee. Mungu anakujiako kwa mtu kulingana na kazi ataifanya. Bwana asifiwe. Sasa usipopigana utapigwa. Na nafasi yoyote umeiona kubwa kwa maisha yako, jua yale mashetani ulikuwa umeyaweza ya kawaida. Unajua ukiwa umeweza kitu fulani unaweza, unakaa unaibalance. Lakini kama unapanda ngazi ingine, ujue unapigana na watu wako level pale juu. Hao ulikuwa umewaweza. Kwa sasa inaruhusiwa ukiweza hii, Upande ile ya juu. Bwana asifiwe. Unaona, nisipotunza washirika tano, Mungu hawezi niamini kwa washirika 5,000. Unajua hivyo? Nikitunza hawa wakue, sasa naenda level ingine. Ukiwa mwaminifu kwa hivi vitu vingine uvitunze, upige wizi, upige uzinzi, upige tamaa, upige hizo. Ukifika hiyo level utulie, lazima upande. Lazima upande level ingine, sababu hizo utakuwa umefanyaje? Umeziweza. Bwana asifiwe. Haleluya. Kujenga nyumba inahitaji kuweka foundation. Nyumba ikae juu ya foundation. Lakini ukianzisha nyumba bila foundation, hata Yesu alisema siku mawimbi itaanza na upepo mkali, aliyojenga kwa matope nyumba yake iliaenda. Sasa wokovu huu unakuwa ni Mungu kwa sababu wewe hautaki kutrainiwa eneo la vita. Hata ukiokoka kuna nidhamu Mungu atahakikisha amekupea ya nini? Ya kutumia pesa hata kukula. Nikuulize kitu. Ukitaka kujua mnawasiliana na Mungu, angalia wakati uko kwa chakula. Ukiweza kusikiliza Mungu kwa chakula, utamshika kwa vitu vingi. Alafu ukiweza kushika Mungu ukiwa na pesa, utajua umemshika Mungu vizuri. Bwana asifiwe. Yaani umeweka hapo kuku, umeweka nyama. Bwana asifiwe. Alafu nakula ya kwanza, ya pili, Bwana anakuambia kuachia hapo. Na ushatoa tu mbili tatu. Unaosha mikono, unasema nashukuru Mungu. Unamsikiliza. Ukiweza hapo, umeanza hatua fulani za ulimwengu wa kiroho. Bwana asifiwe. Lakini ile unasikia hivyo mpaka unatafuta maji, unasema hizi maroho nasikia kama zinanitoa appetite. Ushasikia watu wanataka kula wanasema nasikia kama hakuna appetite. Wanajaribu kuambiwa na Mungu, hii umekula imetosha, sababu kuna vita unafaa upigane usiku. Bwana asifiwe. Lakini mtu anashiba kiasi, analala na kupumua ni shida ndani ya blanketi. Lakini alisikia roho na akaomba, Bwana nipe appetite. Nasikia siku hizi na appetite. Ushasikia mtu anasema sina appetite, lakini mshana anakula vyakula vingi sana. Eh? Huyu mtu alikuwa anaongeleshwa na roho ili kukua njaa. Bwana asifiwe. The same same ukija ukiwa na pesa, ukiwa tu na pesa, Mungu anajaribu kutuongelesha tukiwa na pesa. Ushajiuliza ukiwa una pesa unaweza pangia kanisa mambo mazuri? Eh? Unajua kama una pesa ni rahisi kuahidi mtu utampea. Eh? Yaani unaona kama una pesa kabisa unamwona mtu unamwambia leo mimi nikifanikiwa nitakufanya maisha yako, si ni kweli? Lakini sasa ikikuja ni practical. Ushaona vile ulikosea? Eh? Na tena Mungu anahakikisha huyo mtu ulikuwa umesema amepita kwa mahali huko na anajua zika. Alafu kibahati mbaya anakuambia so nikopeshe ngiri mbili. Sina. Lakini ndani yako kunashuhudiwa. Najua wewe unangoja kumuona mambo Mungu kwa mambo makubwa. Hebu nikwambie kitu fulani. Kuna watu Mungu alikuwa anashuka kwa hema. Unanielewa? Alafu kukatokea watu wengine wakiwa kwa ibada wanaenda wanakunya kando ya hema. Mtu tu ibada inaendelea. Mungu akaangalia hii kitu akasema, hakutaenda hivi. Bwana asifiwe. Akaambia kila mtu akija kukutana na mimi au katika ile hema abebe kajembe kadogo, na akisikia hiyo haja achimbe, afunike. Kama si hivyo, wakati natembea nipate. Yaani mtu wa kwanza kuonya watu akawatandika kwa uchafu ni Mungu. Unanipata? Sasa angalia mwenzako muulize, na wewe vile unakojoanga kwa nyumba kwa mkebe unaonaje?
Alafu anasema my father, my father. Na ngoja malaika. Malaika atakuja mahali mkojo inanuka. Ndio maana unakutana na ndoto za ajabu ajabu. Najua ingine mmebahatika mko kwa nyumba ina choo, hiyo uta make it. Lakini kuna wengine nyumba ile unaishi haina choo. Si ni kweli? Na hata siku nyingine wako na choo lakini iko mbali. Nasongesha besheni hapo au kamkebe, si ndio? Kwanza wengine paka wakamfunga macho. Wanaenda kulala. Sasa malaika naye anataka kutembea kwako. Naona mkojo hapa sharibu huyu. Shetani akiona mkojo asema sawa, vitu vyangu hivi. Anakuja. Nataka nikwambie, na somo langu linaanzia hapa. Somo langu linaanzia hapa. Lazima ujilipee kwa kitu na utapata. Usipojilipea kwa kitu, hata kikikija kwa upendeleo utakosea. Ukweli uongo? Eh? Umesoma ile Exodus 3 wakati Mungu ameongea na Musa akamwambia nenda utoe wana wangu wa Israeli. Ulipata hapo vizuri. Alipofika njiani wakiwa na mkake Dibora. Umepata? Wakapumzika. Mungu akakuja anataka kuua Musa. Kwa nini Mungu mliachana naye jioni kukiwa vizuri? Kesho anataka kukumaliza usiku. Musa hana shida. Musa amejifunza mambo ya sheria sababu amelelewa kwa Farao, amejua kanuni za kule, lakini hajajua kanuni za kukutana na Mungu. So hata kama Mungu anataka kufanya naye kazi, Mungu aliona hashiki. Na mbona Mungu hakuja amwambie mbona unifanyie? Alikuja na nia. Kwa nini alikuja na nia kumaliza? Ndio huyu bibi yake anaelewa. Huyu bibi yake alikuwa anajua Mungu anataka nini. Unanipata? Eh? Unanipata? Alipomwona malaika anataka kuua mume wake, ni wewe tu unaachilia mume wako anauawa, ananyongwa. Alipoona tu mume wake anataka kuuliwa, mama akatoa jiwe akakata mtoto wake kama anamtairisha, damu ikamwagika. Malaika alipoona hiyo akazuia. Ni mtu amekutana na Mungu lakini hajakuwa tayari kufanya vile inatakiwa, takosea. Bwana sifiwe. Kwa sababu nisipowafundisha mjue kupigana nyinyi, takuwa watu wa kutembea upepo kitambara, upepo mafuta, upepo hiki. Kwa kipochi kwako hakukosekani kachumbi. Na nielewa. Kachumbi kwa utakaso kidogo tu. Kigombana na mtu kidogo natoa kachumbi. Mpaka inakuwa hivyo. Bwana sifiwe. Rosemary, umepata hapo hiyo? Mungu anataka kumua Exodus 3, eh? Uende text that tu hapo usome yote. Maana story yote unaijua.
Ni Exodus 4:24. Exodus 4:24.
Aha.
Ilikuwa walipokuwa njiani.
Punguza hii toke kwa sharp. Na patupa line yake hapo iko sharp yake kupunguza hapo.
Exodus 4:24.
Aha.
Ilikuwa walipokuwa njiani mahali pa kulala, Bwana akakutana naye akataka kumuua. Ndipo Sipora akashika jiwe ngumu na kuikata ngozi ya zunga la mwanawe na kuibwaga miguuni pake, akasema, hakika wewe u bwana harusi wa damu kwangu nami. 26. Basi akamwacha. Ndipo huyo mkewe akanena, u bwana harusi wa damu wewe, kwa ajili ya kutahiri.
Huyu Dibora ni mtoto. Wewe ungeguza hii Bwana asifiwe. Huyu ni mtoto wa kuhani aliyofundishwa akawa anajua Mungu akikutokea unakuwa tayari. Ndio ujiulize kwa nini watu wote waliotokewa na Mungu kuna kitu wanamalizana na yeye. Unanielewa kitu? Eh? Huyu mama ako kwa shamba, malaika amemtokea, anamwambia wewe Manoa, ni Manoa na mke wake, utampata mtoto ataitwa nani? Samsoni. Huyu mama anaenda nyumbani anamwambia mzee wake, mzee wake anikwambia, wakati napalilia mizabibu humo, nimeambiwa nitapata mtoto nisikunywe vitu vyovyote chachu. Unanielewa? Anawekwa tayari. Sasa malaika anaondoka, mzee akasema mimi siamini, hebu niende tu. Tena huyo huyo malaika kwa mfano wa mtu asema huyo mtu tena ndo huyu. Aliporudi akamwambia kama wewe acha tutengeneze. Alipotengeneza tu anaanza kuchoma dhabihu, ule malaika akaingia ndani ya dhabihu akafanyaje? Akaenda ndani ile moshi. Ni watu walio tayari kupokea jitu linakuja kukomboa watu. Unaona, uko kwa hii nyumba, wewe ndio unatakiwa usaidie familia yenu. Wewe ndio unatakiwa ubadilishe destiny ya nyumba yenu. Lakini problem, wewe haujafunzwa vita au hautaki kujifunza vita. Unataka tu. Hamjui kuna Biblia ambayo inasema katika Malaki kwamba asema Bwana wa majeshi. Mungu mwenyewe ni Mungu wa nini? Wa majeshi. Bwana asifiwe. Sababu jaribu kuimagine, niseme nataka kutuma milioni 1 kwa simu yako, hiyo pesa itakufikia? Eh? Uliza mwenzako, nataka niweke kwa pesa milioni 1 kwako, inafika?
Ona.
Eh? Uliza mwenzako uko na limiti ngapi?
250. 250,000.
250,000.
Yeah, ifiki milioni 1.
Uko na ngapi? Yako tukiweka pesa mingi ni ngapi? Eh? 450. Ah, wewe yako tunasema ngapi? Eh? 2 300. Kwa pesa zinaingia. Eh? Chaneti kwako unaweza weka ngapi? Unaweza weka ngapi kwa simu yako? Eh? M-Pesa. Eh. Eh, Freddy. Kwa M-Pesa yako unaweza weka pesa ngapi mingi? Eh? 800. M-Pesa, wacha kutuma kwa benki nini, kwa M-Pesa. Zaidi ya 800. Ya huyu imeenda, lakini wewe pengine umepewa kwa sababu uko na kampuni. Unajua mtu mwenye na kampuni, pesa zinaweza ingia ingia, si ndio?
Pesa haiwezi.
Baba anataka kulipa wafanyakazi.
Pesa haiwezi.
Bwana asifiwe. Mwenzako simu yake ikiingia tu 150 imejaa mbaya. 150. Eh? Inajaa mpaka zina hangi, si ndio? Zina hangi, anaambiwa sambaza, sambaza. Hebu tuma kwa akaunti hii au sambaza. Kuna mtu simu yake iwezi ingia 500,000. Kama anataka ziingie mpaka afanyaje? Asambaze. Yaani kuna watu watalazimishwa kusambaza mali yao. Hana hataki. Hata mke wako mpaka juu kupata pesa ngapi. Lakini kibahati mbaya, kibahati nzuri mtu ameweka kwa simu yako. Alafu anakuambia hebu punguza. Zingine zikuje. Bwana asifiwe. Sasa mtu aliyo tayari ni rahisi sana kuendana katika nzuri. Ibada kama hii, kama siniko tayari, nitaanza haleluya. Haleluya. Utainuka. Sababu hakuna chochote kimeandaliwa kwa ajili yako. Unanipata? Sasa hivyo ndio kunakuwa. Huyu ni mtu Aliyo na nguvu. Lakini unaposoma kitabu kile cha Samueli ambapo anasema kwamba Daudi alikuwa mchunga kondoo. Katika kuchunga kondoo kuna funzo Mungu alimfundisha. Alimfundisha funzo gani? Aliua simba. So ndani mwake kukawa na ujasiri, hata nikutane na mwanaume wa kiasi gani nitapiga. Bwana asifiwe. Na hivyo hivyo tukikosa kujifundisha na kukua tayari, basi kuna vitu hatutaifikia katika familia. Bwana asifiwe. Kuna mfano huu, usipojitrain kanisa ni wapi, wewe utakuwa kuenda tu. Kanisa lazima ujitrain, ujue mahali ninaenda ni mahali gani, na mahali ninaenda ninatakiwa nifanye issue gani. Nani huamka asubuhi akaenda town bila kujua anaenda kufanya nini? Eh? Lakini kuna watu wengi wanaingia kwa nyumba ya Mungu hawajui wanaenda kufanya nini. Wako tu. Tatu niende tu. Bwana asifiwe. Mungu kawaida ana mambo mawili kama haya. Akikuja kwako akiwa mgeni, anakufeva feva. Unaona wakati alikuja kwa Waisraeli akaambia nataka kuwaokoa. Aliwafeva. Piga Farao. Piga kwa nini? Fanya ishara. Fimbo inatenda. Walipotoka tu safari, ule muujiza ingine ilipopasua tu bahari ya Shamu. Unajua wakiwa kwa bahari ya Shamu hakuwa anapanga. Mungu alipoipasua, hapo ndo unampata Musa anakwambia inua mikono juu. Joshua na wengine na Caleb, ingieni nini? Vita. Piga watu vita. Mbona Mungu asipige? Mbona Mungu asipige? Kawaida ya Mungu kwa maisha yako ashakukuja akakufeva. Mpaka ukasema haleluya, nampenda Yesu. Hii church nikiingia vitu vinatokea. Sasa be careful, hizi vitu vinatokea. Kuna kipindi Mungu anakungoja uchukue panga upigane. Uchukue panga la maombi, uchukue panga ya fasting, uchukue panga ya sadaka, uanze hatua fulani. Bwana asifiwe. Uanze uchukue hatua ya kusema mimi nataka, unaanza kuombea kanisa, unaanza sasa, unaanza kupatana na Mungu. Bwana asifiwe. Mungu anaweza kuja kuahidi mambo mengi sana. Nani akapa Mungu aje kuahidi kitu? Aliulizie neighbor, ulichaidiwa na Mungu, ushafanyiwa? Kabisa mtumishi wa Bwana akwambia mimi nimeambiwa na Bwana. Unajua kuambia ameambiwa na Mungu si yeye tena. Lakini kuna mtu anasema nasema utafanikiwa, anaweza kuwa ni yeye. Lakini mtu ukisikia akisema nimeambiwa na Mungu, nimeambiwa na Roho, si yeye. Ameambiwa sema. Bwana asifiwe.
Amen.
Jipe sifa. Sasa Daudi aliweza jambo moja kwa sababu Mungu alikuwa shamtrain kuua simba. Na aliua na nini ingine? Eh? Na alipopewa mtihani, majibu alitoa wapi? Eh? Majibu yenye Daudi alipea Sauli alitoa wapi? Alimwambia vile unaniona hivi, kulitokea mwana simba anakula mwana kondoo za baba yangu, mimi nikamtoa. Hiyo ndo mambo alieleza Sauli. Ndo Sauli akamwambia sasa, chukua mavazi, enda upigane. Alishaonyesha kile. Unanielewa? Sasa kama huyu mtu angelitoka aseme tu ni Mungu, hata Musa kilichomfeva pale aliposema Mungu amenituma, aliweka nini chini? Ikageuka ikakuwa nini? Wakamwambia tulia, hii ni kitu kidogo. Akaita wake, wakaweka nyoka ngapi? Tano. Zikakaa hapo. Uzuri Mungu akasaidia Musa, ikakula hizi. Bwana asifiwe. Jipe sifa. Na ukiangalia Musa kilichomhifadhi ile neema ifike pale, Musa alipenda maombi.
Na unyenyekevu mwingi, sababu ndio mtu amefunga 80 kwa Biblia. Kati ya watu wamefunga 80 days usiku na mchana wakiwa kwa mlima ni Musa. Alipopanda tu level, amepewa 10 commandment, apelekee watu, awasomee amri za Mungu ambazo zikuweko zimeandikwa. Ni roho gani ilimwingia? Ya hasira, sababu ako kwa level nyingine. Kila level utapanda leo ina kiwango ya kupigana. Na nafikiria wengine ile tu pepo ulipigana nayo miaka 3 iliyopita ndio bado una fight. Haujaifyeka uende hatua nyingine. Pepo umepigana nayo 5 years, umekuwa bado uko nayo. Lakini ningekuadvise uwe makini. Unaona hata wale ninalea hapa, kama hawatajitrain, kwa mfano siji church, akwambie pastor mimi siji, huyu mtu atakuja kufaili kwa huduma mahali, atakapata achua ministry au hii ministry inaweza mtesa hivi. Ye pia wale watu wanaongoza watakuwa wakienda mahali hawezi mwambia, na yeye Mungu atakisha umwe zaidi. Kama hatajielewa ilitakiwana nipite mtihani, basi kuna level fulani hautaifika kwa maisha. Bwana asifiwe. Jipe sifa. Hata unaona kushika hii microphone uimbe bila kusumbuana, unaweza anza na hii microphone vibaya, lakini ukianza kujifunza kufunga, kuepuka kula vitu vya masukari, kuepuka kula ugali asubuhi, utatoa sauti kwa mzuri. Lakini ukiendelea kukula ugali asubuhi, mchele iliyobaki jana, unajua kuna watu wanapenda chakula iliyolala, kuitengeneza tengeneza asubuhi wanakula, na wanasema leo ni Sunday speaking, acha nie. Sasa hapo ukija hapa ndio sauti inasumbua. Bwana asifiwe.
Amen.
Mimi sijui Sunday gani nilikunywa kwangu breakfast, sikumbuki. Breakfast. Na kama tangu nianze huduma nimekunywa kwangu breakfast asubuhi, haiwezi pita hizi. Kwa miaka 3 na hapa. Haiwezi. Bwana asifiwe. Kuna kitu Mungu anakiweka ndani ya mtu. Ukiwa tu mchungaji una majukumu, ikifika saa 6 usingizi inakatika. Lakini kuna wengine ikikatika wanabadilisha position. Ikikatika wanasema leo mbona sijisikii vizuri, mashetani ya kuniangalia shindwe au sijashiba. Mwingine anaenda jikoni anakula tena, anarudi kulala. Analala kama hatalala. Sasa huyu ameanza kuanguka mitihani mpaka siku atamsikiliza Mungu. Je, mimi ni mwombezi? Kwa nini usingizi wangu umepotea saa 9? Ukipiga hiyo ushinde, ile siku tunakupea kuongoza hapa mkesha, hautasumbua. Kama haujaipiga pepo la pale nyumbani kwa kitanda chako limekulimit, uwezo ukaomba masaa fulani, hata tukikuweka kwa ibada hii utaongoza watu kwa masafa marefu. Lakini ukitrainiwa na Mungu hapo uweze, hata ukikuja hapo unapasua. Nikwambie, katika maisha ya kiunabii, kama unatumiwa na Mungu katika unabii, si ndio? Tuseme unatumiwa Mungu katika unabii. Mara nyingi kusikia sauti ya Mungu kwa unabii si rahisi. Na kama utaweza kusikia sauti ya Mungu, wewe ni mtu uko makini sana. Lakini mara nyingi unabii unatumika na picha. Ndio usikilize, fuatilia tu nabii mmoja, hata kama anatabiri, utasikia anakuambia nimeona. Nimeona. Naonyeshwa. Lakini kuwa makini mtu anapokuambia nasikiza sauti ya Mungu. Huyu anakuwa amejitrain. Bwana asifiwe. Haleluya. So unabii, Mungu akitrain mtu ni picha, ni picha, ni picha. Kwa mfano, unaweza kuwa umeota ulienda kanisani, lakini Mungu akakuonyesha bishop fulani unampenda sana amevaa red.
Alikuwa anakufundisha kabisa, lakini unashangaa ukija hapa, ndio mimi nimevaa hivi, lakini si bishop, si ni ukweli? Lakini kile ninachofundisha ndio kile ulichokuwa unaota. Ni picha imepichanishwa kidogo, lakini ukiweza kuendelea kuifafanua utakuwa able kushika mambo mengine ya Mungu. Bwana asifiwe. Unajua kwa nini Mungu hafunulii watu siri siku hizi kanisani? Jambo linapata kanisa hata bila kujua. Mungu asha kuangalia kwa vitu vingi, umeanguka, haujatoka kwa hiyo step. Mimi nikiokoka kabisa nilikuwa mchanga. Mungu anaweza kunibeba hata ile saa tuseme una mpango wa kando huko juu ya bibi hivi kabisa, unafanya kitendo cha ndoa, Roho wa Bwana ananibeba ananileta hapo hivi hivi. Yaani wanasemaje mtu mwenye ako nini? Uko very simple kunyumba na Mungu, una sababu, una ujuaji uko ehe, jina kama hilo linaitwaje? Rudia tena kwa sauti. Ehe, na hiyo sasa, ukiwa hivyo huwa ung'ang'ani. Bwana asifiwe. Hata ukianza tu Baba, katika jina la Yesu Kristo nainua kanisa, ehe, uko umejiachilia, inakuwa ni rahisi. Unajua kwa nini unasemanga Mungu nionyeshe mtumishi huyu kama ni wako? Mungu akuonyeshe. Maana wewe kuna vitu hujapita. Na Mungu akikwambia si wake, sasa tutaanza. Hata huyo Mungu alinionyesha si wake. Ona tu vinataisha. Bwana asifiwe. Haya, kuna tabia inasumbua watu. Wangapi mnafanya kazi hapa? You are working, uko nini kokote unafanya, unaenda. Awe ni kiongozi. Hebu inua mikono kama uko vitu nataja. Unaona kazi yote unafanya, lazima ukae kama mwenye hiyo kazi. Kwa mfano, unapika chakula unauza. Bwana asifiwe. Kitu cha kwanza ni usafi. Bwana asifiwe. Cha pili ni kuamka mapema. Uhakikishe vyakula vyako hakuna mtu anapika mbele yako. Cha tatu, kazi yako inaweza fungwa late. Unaweza shika mtu wa mapema na unaweza shika mtu aliyochelewa. Unanielewa? Hata kama ile kazi unaifanya inakuwa unaweza ajiri mtu kufika saa 7 au saa 9 atoke, mwingine achukulie hapo mpaka saa 5. Unanipata? Ule mtu ana quality za kutosha kufanikiwa katika biashara yake. Unanipata? Eh? Hizi vitu vikikosekana ndani mwako, hata nikikupea pesa utashindwa. Cha pili, kama unafanya kazi lazima uvae smart. Cha nne, lazima uvae nini? Smart. Uwezi, nimekuja na koti nimevaa kabisa, lakini wewe mwenyewe leso umejifunga hapo, leso lingine imekaa hapa, kwambia hebu nipe, unaniogopa ogopa, huyu ni kanjo au ni nini? Bwana asifiwe. Jipe sifa. Jana kabla sijaenda harusi niliingia mahali kwa nataka chai. Kwa nimekata, sema acha niingie.